Hali ilikuwa kama hii mjini Siaya baada ya waandamanaji mjini humo kuchoma afisi za chama cha UDA. Inadaiwa kuwa waandamanaji hao walivamia ua wa mabati na kutekeleza uhalifu huo. Usafiri mjini humo ulikatizwa baada ya waandamanaji kufunga barabara kwa mawe na kuwasha moto. Waliongoza maandamano hayo, hata hivyo, wanajiondolea lawama ya kuchomwa kwa afisi za UDA, huku akisema waliochoma afisi hizo walikuwa wametumwa na upande wa serikali.
They come, they burn their own office so that they want to blame it on us. As we are doing peaceful demonstration, we are not destroying anything.
Mjini Kisumu, uharibifu wa mali na uporaji wa maduka ya jumla ulishuhudiwa wakati wa maandamano hayo yaliongozwa na naibu gavana wa Kisumu Matthews Owili, mbunge wa Central Joshua Oron na mwenzake wa Seme James Nyikal.
Baba lazima apewe haki yake. Sisi.
Viongozi hao pamoja na waandamanaji walidinda kuingia katikati ya mji wa Kisumu kama walivyoahidi. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o hakuwa katika maandamano. Katika kaunti ya Trans Nzoia kulishuhudiwa vurugu baada ya makundi mawili kukabiliana. Kundi moja lilikuwa linaunga mkono maandamano ya Azimio, ilhali lingine lilikuwa linapinga maandamano hayo. Mvutano huo uliibua rabsha kabla ya polisi kufika na kuwatawanya kwa kutumia vitoa machozi.
Kuzuiliwa kuandamana si suluhisho, ni kupewa nafasi tuweze kufanya ile kitu tunatakana kufanya na tuweze kusikizwa. Hii mambo ya ati tunaanza kuzuiliwa, askari wanaturushia tear gas ya nini?
Na tunataka kuambia national government, kama mnatuma maskari na mnatuma tear gas, tear gas ikuwe kwa wingi sana.
Huko Migori, shughuli za kibiashara na usafiri zilikatizwa wakati waandamanaji mjini humo walipofunga barabara kwa mawe na kuwasha moto. Dan Kaburu, K24, Nairobi.